Hauwezi crowd chase na mtu kama Mike Sonko surely. How can you crowd chase with Mike Sonko? Nawezaje tukana Mike Sonko? I cannot crowd chase with Mike Sonko, by the way. I cannot. Because angekuwa amenishika na defamation, angekuwa ameshanishika akisema nilimharibia jina, something like that. Lakini hajanishika na finally alinitumia pesa, although ni pesa kidogo. Sikuwa na crowd chase. It was ilikuwa hivyo na ilikuwa hivyo na ilikuwa hivyo.
Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na mũthenya ũngĩ mwega mũno Ngai atũrathimĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno ũkĩrĩ haha, nĩ mũndũ wĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ũrĩa nĩ prophet kana andũ ndungata ya Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, no na itamũnyitĩte ũgeni ndĩrenda nyambe nyite mũguna wakwa ũgeni, ambe amũgeithie na atũnyitĩre mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni.
Yes, thank you muno mwirori no toiguo waigua muthenya wa umuthi tukiri na nabii Pastor Kanyari kwa umuthi, na kiuria giothe ukoretwo ukĩrirĩria kũmenya kuma kũrĩ we wĩ thĩinĩ wa industry ya Gĩkũyũ, tukĩrĩ haha nĩguo kũhinga ũguo. Wa mbere, twambe tũmũnyite ũgeni akorwo akĩgeithia mwĩroreri. Karibu sana.
Thank you sana. Thank you mwĩroreri. Asante sana, God bless you. Na nĩndakena mũno nĩ tondũ wa content creators wamekuja kunitembelea. I'm so happy. Mimi sijawahi ona hivi. Nimeona kweli nimeanza kupendwa. Ni kweli.
Na unapendwa cha ukweli, ona haha comment section nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ through comment na andũ nĩ makwendete mũno. Na rĩu no nyende wambe, hena rĩngĩ mũndũ ũrakwĩrorera mbere na nginya ndakũĩ, no nyende wambe wĩ introduce, uge we wĩ ũ na ũkoragwo kũ, ũndũ ta ũcio.
Okay, majina yangu ni Prophet Victor Kanyari. Wengi wananijua na kuna watu hawanijui. Kanisa yangu inakuwaga hapa Kayole Junction, Njiro, na nimefurahi kwa sababu ya yenyu kuja kunitembelea. Kwa hivyo ningependa kualika watu wote kujeni church. Yeah.
Ndigũkiuga atĩ wendo nĩ wongererekete na ũndũ ũyũ ũkĩte thutha waku gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria mũno. Hihi no twende kũmenya thutha waku gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa TikTok, every social media platform, hihi nĩkĩ gĩcenjetie?
Mambo mengi yamechange. Mambo mengi yamechange sana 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 kutoka niingia TikTok. Hata nyinyi mmeingia leo church, mmejionea, mmeona watu wengi sana wamekuja wa TikTok. Hii ni kitu mimi sijawahi experience. Kutoka niingie TikTok, watu wamejaa huku. Hata hii magari unaona ingine ni ya watu wa TikTok ambao wamekuja kwa sababu ya kuniona katika TikTok. So mimi kwangu kwa social media imenisaidia kuliko TV yenyewe, kwa sababu nimeona watu wanakuja because of social media. Yeah.
Tondũ nĩ nyuma thĩinĩ wa service mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njiguire kwĩna andũ mekumĩte different counties gũka gũkorwo magĩshiriki thĩinĩ wa service. Hihi like makoragwo mokĩte kwamũkĩra kĩ kana?
Yeah, watu wengi huanga wanakuja because of healing. Najua mimi ni prophet. Hiyo ni kitu moja watu hawajajua katika TikTok. Mimi nabebwa na Wakenya kama a prophet, mtu ambaye anaombea watu anapona, watu wanabarikiwa, anapata nyota zao za ile kitu ambayo inawasumbua. So watu wanakuja church kutoka Mombasa, Kisumu, Eldoret, wanalala hapa kanisani, alafu tunakuwa na ibada on Sunday. So that's why unaona kuna watu wengi wametoka mbali.
Ũkoretwo rĩngĩ ũkĩhunjia ta kwa ihinda rĩigana atĩa ũguo?
Nimehubiri for 25 years. Now is 25 years now. Nikiwa katika mambo ya kuhubiri. Yeah.
Ũngĩringithania tene kũhunjia kwahunjagio tene na rĩu ta thaa ici ũrĩa gũgĩthiĩte, ũgakorwo rĩu nginya andũ nĩ marahunjia nginya nenda-inĩ toguo wakĩingĩrire TikTok rĩ, no uge ũngĩenda kuga atĩa kuhusu change ĩyo? Ahunjia no ũma encourage maingĩre TikTok tondũ ta TikTok nĩ gũkoragwo rĩngĩ na irumi mũno?
TikTok sio rahisi, mimi tu ndio nawezana naye. Sio rahisi, ni ngumu sana kwa sababu kuna watu watakubeba vibaya, kuna watu watakubeba pengine unaongea na gay, unaongea na homosexuals, kuna watu hawatafurahia hiyo kitu. Na ukilinganisha pia mahubiri ya zamani na saa hizi, zamani ilikuwa rahisi kidogo, maana watu wako wamedharau Mungu, lakini saa hii kuna ugumu sana, lakini I thank God maana we are trying. Yeah.
O thabarĩ ndĩagaga ũritũ waguo. Hihi no twende kũmenya thĩinĩ wa ũtungata waku wanacemania na mathĩna, tondũ nĩ njiguire ũkiuga hihi wanetwo mũici, wanetwo conman, kũrũmĩrĩra ihinda rĩa 310 kuona ĩrĩa nĩ watiganire nayo, na no twende ũtũmenyithie thutha wa gũtigana na 310 hihi ministry yakorirwo ĩhana atĩa?
Yeah, wakati wa 310 nasema kulikuwa kuzuri kidogo, maana nilikuwa napata pesa. Watu walikuwa wanatuma, lakini sasa hii ni kugumu sana. Lakini we thank God kwa sababu tunaendelea, tunashukuru Mungu, Mungu alishanibariki. Sasa mimi ile kitu nafanya tu ni kusaidia watu sana, wale wagonjwa, wale wako na shida. Jana uliona tulikuwa tumeenda kwa mama fulani ambaye alikuwa na mashida anaitwa Grace Mokue, na saa hizi tunajitayarisha, nimeonesha wakubwa wenyu wagonjwa, niko na thousand and thousands ya wagonjwa ambaye nafaa kwenda kuwatembelea na tukiwasaidia. Yeah.
Na kama dadangu hapa amesema watu wamekuwa wakikuita conman.
Vitu kama hizo. Ni wewe, ni ukweli wewe ni conman?
That's a good question. It's a very good question. Kuna watu wananiitaga conman. Wanaweza sema, lakini sijui kama ni shy wa con. Unajua mtu anafaa kusema mimi ni conman kama ni shy mcon. Lakini kusema tu mimi ni conman na pengine sijai kucon, ai, that's wrong. Unatakiwa niwe nimekukon ndio useme kabisa mimi ni conman. Lakini kama sijakukon, sio vizuri kunijudge. It's not good. Yeah.
Ni nini ilikuvutia sana kuingia TikTok hata kutoka huko kwa conman?
Oh, mimi nilikuwa najaribu. Siku moja nilikuwa hapo nje nikaweka simu on. Kuweka simu on, mimi nikastuka nikaona watu wanaanza kusema Pastor Kanyari hapo chini inaenda comment comment, na nikaona tumefika 2000. Mi nikafurahia according to me, na nikasema nasikianga huku kuna kuwaga na gift, simu ni gift. Mi nikaona nimeanza kutumiwa gift na kuangalia kwa M-Pesa nikaona niko na kama 7,000. Sasa hata mimi singetoka huko, nikaendelea kung'ang'ana ukaa huko. Sasa hiyo ndio mambo ilinivutia.
Kwa hivyo Kenya ilifanya ukae huko kabisa ni pesa.
Hapana, si huwezi sema ni pesa kwa sababu hata mimi napeananga pesa. By the way, kwa TikTok mimi napeananga pesa kuliko zile pesa napokeanga. Kama umekuwa katika live zangu umeona nimekuwa nikisaidia watu wagonjwa, hata leo umekuwa church. Umeona most of the people hata wanakuja kwa hii kanisa, mimi nawasaidia zaidi ya vile wananisaidia. So sikuingia TikTok kwa sababu ya pesa, but naingia TikTok ku make sure kila mtu amekuja church. That's my desire, watu wakuje church. Yeah.
Kũrũmĩrĩra mũtambo wa TikTok, nĩ tũĩ ũrĩ single. Ĩtiguo? Nĩ tuonete airĩtu aingĩ nĩ mageretie hihi kuonania wendo waku kũrĩ we. Hihi no twende ũtũmenyithie nĩ ũcemanĩtie na challenges thĩinĩ wa mwena ũcio kana kũhana?
We kweli ni interviewer. Yeah, mimi ni single by the way. Nilikuwa nimeoa msichana ambaye tuliachana. Sitaki kumtaja jina lake sana kwa sababu tuliachana, but she's a good girl. Mimi ndio nalea watoto, mimi ndio nasomesha watoto, na pia mama yao sio mbaya, maana every now and then anaweza nipigia simu aniambie shida ni gani, kama kuna shida ya mtoto ananipigia simu na sort. Lakini kwa sasa sijapata. Yeye alipata mtu wa kumuoa, lakini mimi bado sijapata mtu wa kuoa. Wasichana wengi wananikatia katia hivi, I'm happy. Hata mimi nafurahi kukatiwa, si vibaya. Na mimi pia sijakatia mtu, lakini when the time come nitakatia mtu.
Ni kwa nini hujataka kuoa na si ati ni kukosa umekosa?
Unajua mambo ya marriage inajiletea kwa roho ya mtu. Unasikia ni kitu imekuingia, unasikia you want it. Unaweza ambia watu mimi sioi mwaka huu, lakini next week watu wakikutana na wewe wakuta uko na bibi, wakuuliza na kwani kuliendaje? Ni kitu, yani ni kitu inakukutanga. So mimi nitasema when the right time come. Yeah.
The Lord will make it happen.
Hapa kanisani washirika waletangi shida wakiona pastor wao hana bibi. Hakuna first lady wa kanisa.
Washirika wangu wanakuwaga wazuri sana. Hakuna mshirika hata ashai niuliza hiyo swali. Hakuna. Mimi nashangaa na kanisa yangu. Kanisa yangu hajai niuliza. Nashikanisha harusi, watu wanaoana hapa na lakini mimi hawajai niuliza. Wanajuaga tu pastor wetu when the right time come ataoa.
Kwĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa online.
Yeah.
We na Mike Sonko, hihi no twende ũkorwo ũgĩtũthereria tondũ kwĩ andũ maraiga nĩ clout chasing.
Hauwezi clout chase na mtu kama Mike Sonko surely. How can you clout chase with Mike Sonko? Nawezaje tukana Mike Sonko? I cannot clout chase with Mike Sonko. By the way, I cannot, because angekuwa amenishika na defamation, angekuwa ameshanishika akisema nilimharibia jina, something like that, lakini hajanishika na finally alinitumia pesa, although ni pesa kidogo. Sikuwa na clout chase, it was ilikuwa hivyo na ilikuwa hivyo na ilikuwa hivyo. Yeah.
Tucoke mwena wa TikTok. He hĩndĩ wa giftire mũndũ gwĩtwo Tizian ciringi 50,000. Na ũmũthĩ nĩ njiguire wamũgweta rĩngĩ. Nĩkĩ gĩkũgucagĩrĩria harĩ Tizian?
Napenda tu Tizian, si nika handsome. Nampenda tu. Kila mtu anajua Tizian is handsome. Na mimi nampenda tu Tizian maana Tizian is a husband, ni mtu handsome, ni mtu mzuri. By the way, hakuna siku utawahi sikia Tizian ametukana mtu. Tizian huanga achambagi watu. Tizian ni mzuri, hata mimi nina matusi kuliko Tizian. So Tizian ni mtu mzuri, alafu most of the time hata yeye huanga anani gift, ni gifter wangu, na saa zingine hata akiwa na shida ama awe na jambo anaweza nipigia niambie sasa pastor, hata nikimtaka church anakuja tu saa hizi. Yeah.
Na nimesikia wewe hata umeconfess kwamba huo unatusiana huko TikTok. Hiyo unaona kama ni jambo mzuri wewe ukiwa mtumishi wa Mungu na huko wewe unatusiana?
Inategemea matusi ni nini kwako. Unajua inategemea matusi ni nini. Unajua ukiita mtu ng'ombe, ng'ombe ni mnyama. Hapo hakuna matusi umemtukana, maana vitu ziko duniani. Kwa hivyo kuna vitu kama matusi, inategemea content ya matusi. So sijawahi tukana mtu serious hivyo, lakini saa zingine kama Mike Sonko nilimuita mjinga, nilimuita kwa sababu amenikosea. So situkanangi watu hivi hivi, no.
Yeah.
Na pale TikTok venye kuna msichana niliona pale ukiombea ukisema apokee, unamwambia utamrushia gruneti. Ni ukweli wanakuja confess wamebadilika ama hiyo maombi inakuwa bure?
Huyo anaitwa Choku. Choku ni gay. Gay ni homosexual ama ni nini? Gay ni hao wanaume ambao wanatumika, inaitwa two sim card. Two sim card. Wanasemanga hivyo, sim 2 na sim 1.
Sim tu wa hosepipe.
Yeah, sim card na sim 2. Sasa mtu anaitwa Choku ni best yangu. Ni rafiki yangu, hata kama ni gay is my friend. Tumejuania kwa TikTok na mimi I don't judge people. I just pray for people, I just talk to people. When the right time come, mtu atabadilika. So siwezi kosa kuongea na Choku eti kwa sababu yeye ni gay. So sometime nikiingia live tunaongea na Choku, tunacheka na yeye. That's it. Na hata akitoka Germany atakuja kunitembelea church na nimemruhusu. Yeah.
Kwa ihinda rĩrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa ministry, nĩ njiguire ũkĩgweta hihi wanetwo false prophet. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere?
Yeah, watu washainiita false prophet na waliniita false prophet kwa sababu ya 310 na waliniita false prophet kwa sababu ya ile scandal ya Mohamed Ali zamani sana, kitu 2014, kitu kama 2014 mpaka saa hii ni miaka ngapi? Is like 10 years.
10 years.
10 years watu walinibrand kama false prophet kwa sababu kuna scandal ilikuwa imetokea ya kwamba Prophet Kanyari anaitisha 310 na pia anatumia sijui potassium permanganate, kitu kama hiyo, sijui kitu kama hiyo. That was a scandal, na ni ya wale watu ambao walikuwa karibu na mimi walijaribu kuniharibia jina. They tried kuharibu jina. Unajua mtu anakutafuta hawezi kukosa. Sa they tried, it was like that.
Ilikuwa fake.
It affect in a way kwa sababu those years nilikuwa naaminika na watu sana. People, they trusted me so much. Na it affect, lakini saa hizi naona hata I'm doing better more than hata siku hiyo. So I don't see any problem. Yeah.
Nĩkĩ gĩkoretwo gĩkũgucĩrĩirie thĩinĩ wa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria andũ?
Yeah. By the way, my mission saa hizi ni kusaidia watu. My big mission saa hizi ni ku make sure mtu ambaye ako hospitali amepata treatment nzuri, ku make sure mtu ambaye ako ana school fees amepata school fees, and that hiyo ndio umeona nikifanya church. I just want to make a person smile. Hakuna kitu kingine mimi nataka kuhubiri. Ndio maana challenge hata wahubiri. Hata mimi nilikataa sadaka. Nilisema mimi sitaki sadaka kanisa yangu. And that's why unaona inatolewa na ipeana yote. Inatolewa na ipeana yote. Na hata ile imebaki na ipeana. Sasa mimi na challenge hata wahubiri, kama they are true men of God, waache kusema Kanyari ni wa uongo. Wao wahubiri wote hata wao wakatae sadaka kama mimi. Wakikataa sadaka kama mimi ndio waniongelee mambo ya TikTok. Lakini hakuna mhubiri ako na ruhusa ya kuniongelea mambo ya TikTok na bado wanachukua sadaka alafu wanasema Kanyari is a false prophet. Yeah.
Na leo nimeshiriki hapa na nimeona kwamba hata kama kumetolewa sadaka ni kidogo sana.
Yeah.
Na nimekasikia ukisema ulinunua hii uwanja 100 million na bado kuna hiyo pesa unasema ulikopesha Mike Sonko sijui 10 million.
Yeah.
Hii pesa yote ni uchungaji tu ama unatoa wapi pesa?
I'm a businessman. I'm a businessman. Nafanya business. Mi ni mwanabiashara na I do business. I have a church, yes, but I do business. Yeah.
Tukĩrĩkĩrĩria, what kind of a lady are you looking for?
Yeah. What kind of a lady am I looking for? Lady mwenye ataletwa na Mungu. Mwenye tu nitampenda, mwenye atanipenda. Just that. Any girl, just any girl.
You are ready?
Nitakuwa, I'm ready.
Na nĩ tũronete ũgĩcera kũrĩa mwena wa Kayole kwa mũirĩtu mũini wĩtagwo Mũkuhĩ.
Yeah.
Nĩkĩ kĩragũgucĩrĩirie gũthiĩ kũu na ũramũteithirie atĩa wacera kũu?
Yeah, mimi simjui. By the way, nilipochukua Chokora wa Nairobi ndiye alinikuta hapa. Hatukuwa najua na Chokora wa Nairobi. Chokora wa Nairobi aliniona kwa TikTok, ndio kwanza alinitusi sana Chokora. Alinitusi sana. Mimi nimetukana na watu wengi sana by the way. Kina Mosh One, everybody Kenya ameainitusi. Chokora wa Nairobi alinitusi sana, akasema Kanyari we, Kanyari we. Na nikaona, I saw that clip, nikaona, but mimi sikustuka kwa sababu that's normal na ni kawaida. So Chokora akanikuta hapa akaniambia kuna mwimbaji mkubwa sijui ako na shida hii, amekuwa affected, ako na shida, ana chakula, anataka kujiua, anataka kufanya nini. Nikamwambia saa tuende, mimi siendagi mahali. Mimi natoka kanisani kwangu kwa nyumba, kanisani kwangu kwa nyumba. Sasa huyu akanipush sana. Unajua mimi nikisukumwa saa zingine I do what mtu ananiambia. Akanipush akaniambia hapana. Na unajua Chokora akiamua, ai, mimi sijaipata mtu ananiambia hivyo. Akaniambia hapana, lazima tuende, lazima tuende, tukaenda. So nilipoenda, kusema ukweli, nimekuta Grace ako na shida sana. Mpaka chakula hakula, it was a problem. So what we did, wakati nilikuwa naelekea huko, account yangu ya TikTok inachangagwa hata 200,000 300 nikisema.
Wanachangaga sana within one hour, lakini ilifungwa siku hiyo. Akaunti yangu ikafungwa ya TikTok zote mbili, original and backup. So nikakuwa na kengine hapo kako na 1000 na tukang'ang'ana, wakatoa 10,000. Lakini walipotoa 10,000 mimi nikatoa pesa zingine kwa mfuko, pamoja na shopping na nini, tukamwachia. Na anahitaji 50,000 ya kusomesha watoto. Kwa hivyo tumesema on Monday tunapeleka hawa watoto shule. Yeah.
Na unafanya kazi mzuri sana na ningeomba uendelee tu hivyo hivyo. Sasa tuseme kanisa yako sasa kwenye wanakuja sasa ni wengi ni wenye wako na mashida.
Wengi wale wanakuja kutoka zamani, kanisa yangu hujai kuja mtu hana shida. Inakuja watu kutoka zamani, hata wakati wa 310. Kanyari watu wanakuja kwa Kanyari kutafuta solution. Watu wanakuja wale wagonjwa, magonjwa ukimwi, kansa, watu wamefungua manyumba. Yaani watu walio na mashida hao ndio wanakuja kanisani. Kwa hivyo siwezi kusema ni matajiri wanakuja church. Kuna matajiri lakini sio wengi. Wengi ni wale wako na mashida ndio wanakuja hapa kusaidika.
Na kuna wakati nilikuwa naona unatusi washirika wako vibaya sana. Wengine hata unawapiga. Hiyo jambo uliwacha ama bado liko?
Sijawahi piga mtu. Kupiga mtu sijawahi, lakini kutukanana na tukananaga saa zingine nikikasirika because I want people to be good. Sometimes nikikuita ng'ombe sijakutusi, nitakuita ng'ombe na nikupatie pesa ya biashara, go start a business. Nitakuita ng'ombe na nikwambie nimekutafutia job, enda ufanye. Lakini sitakagi mtu ambaye atakuja hapo kanisani yawe mzigo. Nimekwambia enda anza biashara pale, alafu kesho kesho tena nakuona umerudi hapa hauna kazi. I want you to use your brain ili kesho uje utoe sadaka na unisaidie kusaidia mtu mwingine. That's why unaona saa zingine nakasirika because unajua mimi ni baba pia. I'm a prophet also, but hata kama sina watoto wangu hapa karibu, I play a role ya kuwa mimi ni baba wa hii kanisa. So lazima niangalie watoto wangu wale wote wako hapa ndani, they are doing fine. Umeona tuko na vile tumepanga, kila mtu lazima apate pesa, lazima mtu afanye biashara, wengine waende nchi za ng'ambo. That's what I do to make sure wamefaulu, maana wakifaulu hata mimi nimefaulu. Yeah.
Hakuna watoto wengine wa kando isipokuwa wale tunajua wako sasa biological.
Siwezi kusema hakuna kwa sababu pengine labda kako. Yeah. Siwezi kusema hakuna, pengine yako, maana mi ni mtu pia. Siwezi kusema hayuko. Kwa hivyo mtoto akijitokeza asiseme nilikuwa, asinikuote aseme nilikuwa nimesema hayuko. So lakini nilisema kama kuna mtoto nje na yako, mama yake aniletee, kwa sababu hata hao wawili nililetewa. Kwa hivyo kengine kakipatikana na nika ukweli niletewe, kwa sababu suna nimezeeka sasa. Sasa nimezeeka sasa, hata sasa nikizaa kabla mtoto atoshane na saizi ya 20 years itakuwa ngumu. Yeah, thank you.
Ni mchungaji mgani wewe una look up to?
Hapa Kenya mimi sina mhubiri mwenye ninaweza kusema kuanga ananijazz, lakini Nigeria nilikuwa na mhubiri anaitwa TB Joshua, ndio nilikuwa napenda, ndio nilikuwa na admire, lakini Kenya bado sijapata mhubiri ambaye ni genuine, ambaye naweza kuongea uzuri wake. Yeah.
Oh, hakuna mchungaji. Oh, umeswambia hakuna mchungaji una look up to. Sijui kama hapo nyuma kuna mtu ako na swali.
Niĩ njĩtagwo Triple M, no nyende gũkorwo ngĩmenya ndĩrona kwĩna rori haha cikoragwo cigĩthiĩ na.
Eh?
Oh, hizi anauliza kuhusu hizi lori ni za nini?
Oh, hizi lori. Oh, hizi lori ni za kutangaza mambo ya kanisa, just to do crusades. Nothing else. Hii lori itokagi hapo. Na hiyo ingine hata ni mpya kabisa, lakini kazi yake ni kufanya gospel peke yake. Nothing we do in this church ambayo ni tofauti na gospel.
Na naona hapa zimeandikwa TV mingi. Hizi TV zote ni zako na ni za nini?
Oh, by the way niko na TV tano saa hizi.
Tano.
Tano, Prophetic TV, Dani TV, Shifo TV, Vika TV, Furahia TV, na zote ziko countrywide. Zote ziko Kenya nzima kila mahali. That's why nimekwambia I'm a businessman. I'm a businessman.
Oh, hizo ni za biashara.
Ziko mixed, unaweza fanya business na at the same time zinafanya kazi ya kanisa. Maana mimi sitaki, unajua kama Paulo alisema sitaki kuwa mzigo kwa washirika.
Kazi ya kanisa.
I don't want to be a burden to this church. Nikianza kuja hapa niitishe masadaka, siwezi itisha watu wako na shida sana. Mimi ndio nafaa kuwapea.
Bado unaenda kuombea watu kwa wilderness. Kuna wakati tulikuwa nakuona unaenda unavaa gunia unaenda kuombea.
Nilikuwa navaa gunia wakati kanisa yangu ilibomolewa. Nilikuwa nimenunua 3 acres mahali, kanisa ikabomolewa ikaanguka chini. Sasa siku hiyo nilikuwa nalia sana. And I thank Kenyans. By the way, watu walinitumia pesa. Per day watu walikuwa wanatuma zaidi ya 800,000. Every day. Wakiona nimevaa gunia nikilia, wanaona kweli Kanyari ako na shida. Na ni ukweli, mimi nikiwa na shida nililia, nikalia. Mpaka kuna mama aliniambia yeye hanipendi, lakini mtoto wake vile alianza kulia ilibidi atume. So Saa hii siendi wilderness, saa hii nakaa hapa. Yeah.
Sasa ni kuenjoy tu life.
Saa hii ni kuombea watu tu, sio kuenjoy. By the way, saa hii ndio kuna shida mingi sana kwa sababu tunaona wagonjwa ni wengi. Watu tunaona kuna mtu amekoniwa 1.2 million. Sasa huyo mtu anangojea nini? Anangoja nimsaidie. So umesikia akisema anangoja nimsaidie. That's what we do to help people.
Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩ thĩinĩ waku hihi andũ gũkũ nja matakoretwo mataũkĩtwo nĩguo?
By the way, kuna kitu hawajui, I'm the best pastor in the world. I'm the best. Mi ndio pastor mzuri duniani na sijui kwa nini wale wahubiri wazuri ndio wanapigangwa sana. Hata yule mtoto mzuri katika familia ndiye anakufaga akiwa wa kwanza. Ninaomba Mungu nisikufe nikiwa wa kwanza. Nikae kae kwa sababu I know I'm a good person. Yeah.
Na sasa tumeona umeanza sasa kujitokeza kwa watu. Sasa utaendelea ama bado itakuwa kanisani, nyumbani?
Hey, chokora ananisukuma sukuma, I'm trying. I'm trying kujitokeza. Jana tumeenda huko na hata saa hii ameniambia kuna mahali pengine tunaenda, so nitajaribu. I'll do that.
Juu kuna event nataka kukualika, kuna event ya content creator mmoja wetu ako hapa nyuma anaitwa Paxson, huyu mrefu.
Oh, nimeambiwa.
4th August. Hiyo nataka utuambilie hapa kama utakuja na kama utampea pesa. Venye utasaidia wengine.
Itakuwa wapi?
Itakuwa pale Blue Springs Hotel.
Bruce Spring lazima nitakuja. Nitakuja. Chokora akinikumbusha, shida yangu ni kusahau kwa sababu niko na mambo mengi, lakini nikipata mtu atakuja asubuhi hapa aniambie ni leo, why not? Lazima nikuje. Lazima nikuje.
Ukiwa hapa utaenda.
Kwa hivyo Paxton lazima tutakuja na nitaleta pesa. Siwezi kuja mikono mitupu. Hapana, I must bring something.
Thank you very much.
Okay, ngwĩhoka tũgũkinyia hau.
Ningeuliza swali saa hii, economy iko juu sana.
Yeah. Yeah.
As a church ni role gani mnacheza, na sijui kama hiyo kwa pande ya maGen Z ama
Yeah, mimi by the way, mimi ni president wa TikTok. Na watu wanajua I'm the president of TikTok. Kuna president mwingine lakini yeye hajachukuliwa kuwa serious. Mimi ndio rais wa TikTok.
Tuliona ukiapishwa na
Niliapishwa na Alfred
Alfred Ezekiel Mutua.
Ezekiel Mutua aliniapisha kuwa president wa TikTok and that's why nimeanza kutembea tembea kwa sababu nataka kuwa president wa maGen Z. Nataka kuwa president wa maGen Z. Wakinikubalia niwe rais wao. Hata kama sitaingia State House, wanikubalie niwe president wao tu. I think I'll try.
Na hapa kanisa kwako kuna limitations za kanisa, maybe mtu anaweza kuja the way he or she is na marasta hivi.
Yeah, kila mtu ameruhusiwa. Si umesikia nimesema mpaka magay wakuje, homosexual nimesema wakuje, malaya wakuje, marastafarians wakuje. Sio mimi nabadilisha watu, it's God who changes people. Nikianza kuweka limitation ni kumaanisha niliitwa kwa ajili ya wale watu wazuri, lakini mimi niliitwa kwa everybody ambaye ako na problem. Hata umeona hapo ndani wale watu wako hapo, kusema ukweli ni watu ambaye wanataka need. Yeah.
Hii kanisa yako iko na branches kwingine?
Hii kanisa yetu iko na only one branch peke yake. Tuko na branch moja Mombasa na ingine Kamulu only. Hatujawahi kuwa serious na branches. No, hatujawahi.
Oh, kwa hivyo una wachungaji ambao wako chini yako?
Hatujapata hiyo breakthrough. Niko na wachungaji wengi lakini sijawahi amua kufungua branches. Sijawahi amua. I'll think about that later but not now.
Oh.
Letea location ya kanisa.
Location ya kanisa.
Okay, kanisa letu liko hapa Kayole Junction. Ukifika Kayole Junction kuna mahali kunaitwa Slota, kichinjio ya ng'ombe. Mbele kidogo tu utaona kanisa kubwa ya mawe ambayo iko na mabati ya blue na kuna bana kubwa ya kanisa inaitwa Salvation Healing Ministry. Umealikwa, tunakuwa Jumapili peke yake, only Sundays.
Hakuna weekday services?
Nilikwambia sitaki kuwa mzigo ya washirika. So what I do, kwanza naenda I do business, I do my work and then on Sunday nakuja nakuwa na ibada na washirika wangu.
Hizi siku zingine ni TikTok.
Hiyo siku zingine ni TikTok. Tukutane TikTok. Thank you so much.
Asante sana kwa kuongea na sisi. Ndiũĩ hena ũndũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga wa mũico rĩu tũkĩhinga? Rĩu ũndũ wa mũico biũ ũrĩa waigua ka twakũhingĩrĩria kuga.
Yeah. Mimi sina kitu kingine ya kusema, ni kuambia Kenyans I love you so much. Nawapenda wa Kenya, nimewaalika Salvation Healing Ministry. Wewe ambaye unachukiwa, wewe unadharauliwa, wewe ambaye wamekubandika majina, wewe hawakupendi, wewe ndio nimeita. Njoo kanisani kwetu. Wewe ambaye wanakuita majina mabaya, wanakuita kitu ambaye sio chenyewe. Unajua kuna kuwekelewa hata mauongo. Unaweza uitwa mlevi na wewe sio mlevi. Unaweza itwa malaya na wewe sio malaya. Mi naomba wewe tu ndio nimekualika, njoo tuongee na wewe na tucheke pamoja, and God bless you.
Na uendelee kuhubiri pale TikTok.
Yeah.
Mwĩrora niĩ ndirona ka twĩna ũndũ ũngĩ wa kuga, niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media, twĩ media nyingĩ mũno haha.
Iria ciothe ci haha ũguo ndikũhota gũcigweta ciothe, na nengere mũruna wakwa Nelly atũhingĩre biũ.
Aya, tũgũkinyia hau mwĩrori witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaragia na Prophet Kanyari gũkũ thĩinĩ wa Salvation Healing Ministry. Angĩkorwo wĩna woni o wothe no wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ hau thĩinĩ wa comment section. Ũtwĩre hihi nĩ atĩa ũraririkanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Prophet kana Prophet Doctor.
Prophet Doctor, ũkongera doctor.
Daktari.
Prophet Doctor.
Nĩ gũthomera. Ndagĩtarĩ nĩ gũthomera.
Hiyo Ni Prophet Dr. Victor Kanyari. Prophet ni Mungu, ni ya kutoka mbinguni. Doctor ni ya kujipatia. Maana kila mtu lazima ajichoche. Yeah. Wewe jibandike majina kabisa, maana pia dunia itakubandika yao. Ni kweli.
Okay, thank you mwĩroreri, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũu thĩinĩ wa comment section. Niĩ njĩtagwo Nelly Denjwa. Until next time, bye bye.
Thank you very much.